بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وكشف كربنا وحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا ونول ما ببصائرنا وأبصارنا واستعمل الكريم. اللهم اشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا تبنا مكالينا واجعل حجة لنا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهد علينا وانظر برحمتك إلينا وأقبل بوجهك كريم إلينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني وهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين. ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. Alhamdulillah, tumeweza kufika tena katika msikiti wetu wa Mahuru kama namna ilivyokuwa ada iliyowekwa na mzee wetu Al-Imam Al-Hadhir Ustadh Muhammad Sheikh Said Al-Beidh kwa siku ya leo tarehe 13 na siku ya kesho tarehe 14 ilikuwa akija katika darasa hini akihudhuria ili kutabaruku darasa kama hini, na sisi alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametuwafikia tukaweza tukafika ili kupata zile baraka zao na kupata zile siri zao na kubakisha zile athari zao. Na alhamdulillah tushukuru darasa kama hini yaendelea na yaendelezwa na ami yetu kipenzi chetu Al-Habib Al-Ustadh As-Said Mihdhar hafidhahullah. Mwenyezi Mungu amhifadhi, atupe kila la kheri na atuepishie kila la shari. Na tumekuja tumepata tuko katika Suratul Qasas. Suratul Qasas hii ni maana yake ni sura ya viswa. Maana Qasas ni jame, yani Qur'ani ndiyo inavyokuja. Qur'ani imelenga vitu vitatu. Qur'ani yote ni vitu vitatu ndio kimelenga sana. Mwanzo ni Qasas, kisha ya pili ni tauhid. Qur'ani imelenga sana mambo ya tauhid. Kisha imeeleza mambo ya kiyama, al-ba'th, kiyama. Kwa hiyo kuna qasas, kuna tauhid, kuna na kiyama. Na katika ajabu ya Qur'ani utaona sana qasas huwa ni sura za Maka. Sura za Maka sana ndio zimetukuliwa qasas, na ndio sura zilizokuwa nyingi. Qur'ani sura zake ni 114. Sura za Qur'ani ni 114. Lakini ukiangalia katika hizo utaona sura nyingi ni za Maka. Maka ni sura 86 Maka. Yaani katika Maka ziloteremka Maka ambako kama Makia sura 86. Na sura za Madina ni 28. Madina zimeteremka kidogo sana. Na ukitaka kujua hesabu hii kwa njia fupi ni kuangalia aya za Suratul Baqara. Aya ya Suratul Baqara ni aya 286. Suratul Baqara aya zake 286. Sasa katika hii 286 ukiondosha ile sita hubakia 28 ndio sura za Madina. Na ukiondosha ile mbili upande wa kushoto hubakia 86 ndio sura za Maka. Kwa hivyo kwa njia fupi tu sura za Maka na za Madina ni ile 286. Ukiondosha kulia ni Madina na ukiondosha kushoto ni Maka. Kwa hiyo sura za Maka zina qasas.
Na katika njia nyingine ambao kujulikana sura za Maka na za Madina, kila ukiona ya ayuha nas ujue ni Maka, kila ya ayuha nas ujue ni Maka, na kila ukiona ya ayyuhalladhina amanu ujue ni Madina. Kuna ya ayuha nas basi ujue, wajua akisema nas wa wote Waislamu na sio kwa Waislamu, yani watu, ya ayuha nas, enyi watu. Kwa hivyo watu ni kila mtu, lakini kuna ya ayyuhalladhina amanu basi ujue ni sura ya Madina. Na katika Qurani hakuna mtumi aliotajwa sana kama Nabii Musa. Nabii Musa ametajwa sana, wenyewe kwamba ametajwa katika Qurani mara 186. Mara 186. Kisha pili Nabii Ibrahim mara 134. Lakini Nabii Musa ndio ametajwa sana katika Qurani mara 186. Na kwa nini Nabii Musa atajwe sana? Kwa sababu ya watu wake. Maana Nabii Musa alipata mitihani miwili. Alipata mitihani ya Bani Israeli watu wake, na akapata mitihani ya Firaun. Na ndio katika mtumi alioudhiwa sana. Hata mtumi mara nyingine akipata adhabu, akipata mateso, mkumbuka nani? Nabii Musa. Akisema rahimallahu akhi Musa laqad udhiya bi akthara min hadha fasabara. Mungu amrahamu ndugu yangu Musa, laqad udhiya, ameudhiwa bi akthara min hadha, yani Nabii Musa ameudhiwa kushinda haya aliyopata mimi, fasabara, akasubiri. Nabii Musa ameudhiwa zaidi. Na ndio katika wale mitumi watano ambao mtumi aliambiwa fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Kuna mitume tu ulul azmi. Basi katika ulul azmi, ajabu, yeye mtume ambaye subiri kama ulul azmi, na pia uko ndani hapo hapo ulul azmi. Hawatano mtume pia uko hapo hapo. Na hawa waliosubiri ulul azmi ndio mitume wakubwa, ndio wenye daraja. Maana katika mitume kuna 124,000. Kisha kuna rusuli 313. Mwanzo kuna manabii 124,000. Kisha kuna mitume 313. Kisha kuna 25 waliotajwa katika Qur'an. Wa minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsusum alayka. Kuna wengine wametolewa viswa vao haswa, lakini kuna wengine hata viswa vao hakuna. Mitume wametaja majina tu kama Ilyasa. Ilyasa hakuna kisa chake. Angalia Qur'an mzima hakuna kisa cha Ilyasa. Wala Dhulkifli pia hakuna. Afadhali Ilyas kidogo tu. Lakini Ilyasa na Dhulkifli ni katika mitume 25, lakini hawana viswa kabisa. Viswa sasa ni katika wanazuoni ndio wametaja. Lakini Nabii Musa ndio kila mahali, kwa sababu amepambana na mitihani mingi na ameudhiwa njia nyingi. Maana Nabii Musa amepata mitihani zaidi ya mitihani 10. Kila amepata mitihani ya matajiri, amepata mitihani ya wanazuoni, amepata mitihani ya familia yake, watu wake, amepata mitihani ya wafalme, amepata mitihani ya kesi, amepata mitihani, kila mitihani alikuwa yeye akipata, lakini na yeye alikuwa akisubiri. Japo mwenyewe pia naye ilikuwa ni mkali sana. Katika mitume wote, basi mitume ambao waliokuwa wakali, basi Nabii Musa ni mmoja katika wao. Maana alikuwa yeye mkali sana, mara moja zikimpanda na kikasirika, tena kikasirika ukasirika. Wenyewe kwamba kasirika zile nywele zake za kifua basi huenda zikasimama. Zikasimama kwa nguo imeinuka namna hii. Maana namna alivyokuwa mkali ndugu yake Haruni, mkubwa wake hasa Haruni alikuwa baridi, Nabii Musa kwa moto. Huyu baridi, huyu moto. Na ndugu moja baba na mama, lakini tabia tu. Unajua huyu mkali, huyu mpole. Basi fikiria Nabii Musa alipokuwa mkali, alimfanya nini ndugu yake? Ndugu yake ana kosa gani? Lakini kwa nini kufanya upole? Watu waabudu kigombe. Lakini Nabii Musa apata tena mawaziri, amepata falme, amepata kina Samiri hawa kaabudu kigombe. Basi Nabii Musa alipokuwa mkali, alikuwa amepata alwaha, ameteremshwa mbao kutoka mbinguni maneno ya Mungu. Basi namna alipokuwa mkali, alikuwa akazirusha la mbali. Hata kusaza kutoka kwa Mungu, tena zimetoka direct hizo.
Moja kwa moja tuko kwa Mungu yeye kwa Musa. Hata kupita mahali hazina wasita, hata Jibril hakushuka nazo. Asema kitu cha toka kwa Mungu moja kwa moja, wewe kufanya nini? Zile hasira alistupa tu. Na maneno mengine akafutika futika. Maneno mengine alifutika. Na ndio mtume aliyopata vitu viwili, Taurati na suhuf. Unajua kuna Taurati, Zabur, Injil, Quran. Hasa kuna mitume wamepata vitabu, wengine wamepata, lakini yeye amepata zote ziwili. Suhuf anazo na Taurati anayo. Kwa hiyo akazitupa, haya shazitupa bado akamshika ndugu yake mkubwa wake, akaanza kumvuta zile ndevu zake. Na Haruni mashallah alikuwa na ndevu nyingi sana. Sio hapa kama mtu huko kama yeye. Maana kufika kwenye kitovu. Ndevu za Haruni zilikuwa zikifika kwenye kitovu hapo. Basi hata hakumstahi, alikuja akamshika tena yajuruhu, amgogorota kama ile gari inavyofungashwa kwa kamba, yani amvuta ndevu namna hiyo mpaka bana ya ibna ummi, mpaka bana nisikitikie kijana cha mamangu, kama maka kama cha baba, kama mama ndo mwenye sikitiko. Akamtaja mama, mama afanye nini? Amhurumie bana, watu wajua tena wamenifanya mimi ni mnyonge, mimi sina la kufanya. Lakini Nabii Musa namna alivyokuwa mkali. Wakati mwingine ilikuwa kuna mtu Bani Israila na Mkipti wakikosana, habari ya kuchukua kuni, yule mtu wa Firauni alikuwa akimtawala akamwambia lazima ubebe kuni, na yule akahawezi. Basi alipomwona Nabii Musa akamshtakia Nabii Musa, angalia huyu bwana, unibebesha mimi siwezi. Basi Nabii Musa fawakazahu Musa faqadha alayhi. Nabii Musa alikuja kumchapa kibao. Mtume hajapiga kabisa. Mtume hajapiga mtu yote. Tumswalie mtume. Na wake zote, wake wote aliokuwa nao na matatizo ya wake, lakini hajainua mkono wake mtume. Wala hajapiga hata mtumishi. Hawewe ushatia makofi watoto wako mara ngapi? Ushatia makofi watoto wako mara ngapi? Wengine ushampiga makofi mke wake mara ngapi? Mimi kuna bwana mmoja alishtakia hasa, ananiambia mke wangu toka nilipoanza babangu amenikataza sipige makofi, amekuwa hasikii siku hizi. Hadi mke wake hasikii. Maana siku za nyuma kwa kipiga makofi akisikia. Sasa babangu amenikataza amekuwa hasikii. Mke kama mtoto make. Mtume licha kupiga binadamu, hata hayawani mtume hajapiga. Alikuwa na punda, alikuwa na farasi, alikuwa na ngamia, lakini wewe ukimpata punda sijui utakuwa namna gani. Si magongo atakakula haya. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumpiga. Na Mtume katika vita vyote 27 Mtume amepigana, lakini hajaua mtu hata mmoja, isipokuwa yule mmoja tu, ule Ubaya peke yake ndio Mtume. Na sababu kumua, sababu ule alikuwa anataka kumuua Mtume. Mtume basi akamrushia tu konde tu. Ile kumrushia ule mkora tu hapa basi. Kimkora alipiga makelele hata ni ajabu. Ule basi peke yake katika vita vyote. Lakini Nabii Musa alipoona watu wawili wamekosana na akashtakiwa, basi fawakazahu Musa, akaja akampiga kofi ule bwana, faqadha alayhi. Befikiria mtu ampige kofi mtu kisha yule mtu amalizike pale pale. Hebu kadiria ile kofi kwa kilo ngapi? Maana paka lina kilo. Unajua ile kofi lina kilo? Ama unajua maana kilo? Maana ukipiga pole pole basi kilo kidogo. Lakini uje ukazanisha mkono huwa ni kilo zile sasa. Maana wafanya ule mkono kama mzito, zile kilo zikazifa faqadha alayhi. Na yeye akaweza akamaliza. Huyo ndio Nabii Musa ambaye tena sisi umati Muhammad lazima tumshukuru sana Nabii Musa. Nabii Musa ametusaidia upande wa nini? Wa swala. Lao si Nabii Musa ingelikuwa sisi twaswali vipindi 50. Sio rakaa, kuna rakaa na vipindi. Sasa twaswali rakaa ngapi? 17. Rakaa. Vipindi vingapi? Hasa piga hesabu vipindi 50 itakuwa mara ngapi? Piga 17 mara 45. Hizi 17 ziweke kando basi. Kisha upige tena, maana kila tano ni 17. Kwa hiyo katika 45 kuna ngapi hapo? Kuna 9, sio?
Haya, 9 17 mara 9 ngapi? Wenye hesabu 153. 153 ongeza na 17 zingwa ngapi? Zimekuwa rakaa 70 jamaa. Tarehe 20 yenyewe twakimbia sasa. 170. Ingekuwa twaswali rakaa 170 leo si Nabii Musa. Sasa alhamdulillah tena hakuna discount hii, huwezi kupata kabisa. Na ukipata discount hii basi watakuuzia wewe ujue ni mwizi huyo. Mtu atakuuzie kitu shilingi 50. Hata mkusitizane mpaka uze shilingi 5 kweli inawezekana? Hataka kitoa China kule pia hawezi. Yaani ile discount imeshuka kuanzia 50 mpaka imefika 5. Kwa Nabii Musa akawa ni mwenye kutuombea. Tena Nabii Musa hata hivyo vipindi vitano akataka zipunguzwe tena. Maana anasema yajaribu Bani Israila 2 asubuhi 2 jioni imeshindwa. Yaani Bani Israila kwa kiswali asubuhi 2 na magharibi 2 wa salamu na hawawezi. Mwisho akaikwa na mlango, sadkhulu baba sujada, basi sujuduni katika mlango. Hasujudu. Lakini pia walishindwa kusujudu. Basi baada ya kuingia sida akaingia kwa kifua namna hii. Yaani ule ukorofi tu, almuhimu asisujudu tu. Watu wameteremshwa mana na salo kutoka mbinguni, ati la nasubira la toami wahidi. Watu teremsha chakula bure, wataka chakula kilo katika ardhi, chakula cha dengu, cha thaumu, vitunguu, jamaa, mahindi samahani. Nyinyi mna chakula cha peponi, manna na salwa, ndege, kuna na hiyo salwa ndo ndege, maana lakini wao ilikuwa basi tu kumkera. Kwa huyu ndio Nabii Musa. Lakini yeye akafanya discount tukapata pindi vitano. Na hili pia tumepata dalili kwa kuwa maiti humnufaisha aliyokuwa hai. Sababu Nabii Musa alipoteremsha discount ilikuwa amekufa katono wakati Mtume Muhammad. Lakini wajua atakayojue maiti humnufaisha aliyokuwa hai na aliyokuwa hai humnufaisha maiti. Hilo tulijue tu. Wale waliokufa hutunufaisha sisi na sisi wanufaisha wao. Si wanufaisha wao kuombea dua, na sisi tukitawasana wao mambo yetu huwa kwa unufaisha. Ndio ukaambiwa hata ukimwombea dua maiti, ule maiti upata thawabu na wewe pia upata thawabu. Je, umenufaika kunufaika? Mimi nakuuliza kumswalia maiti utapata thawabu upate? Nani maiti? Je, umenufaika kunufaika? Na yule maiti anayeswaliwa naye upata thawabu ama apati? Sasa wewe umenufaisha aliyokuwa hai na aliyokuwa hai. Basi na mtu akamwambia la, maiti hamnufaishi aliyokuwa hai. Mtu akamwambia maiti hamnufaishi, ambaye uzuri sana. Basi tukuomba wewe kuanzia sasa usiswali vipindi vitano, swali vipindi 50. Ukikubali kuja kuswali vipindi vitano, umekubali kwa kuwa maiti humnufaisha aliyokuwa hai. Sote tumekubali kwa Nabii Musa amekufa, lakini tumefanya nini? Vipindi vitano. Kwa hapa maiti amemnufaisha aliyokuwa nani? Aliyokuwa hai. Huyo ndio Nabii Musa, ndo akati wa Kalimullah. Lakini Mwenyezi Mungu akaeleza, na ndio mtume alioelezwa mazazi yake. Kuna mitume wameelezwa mazazi yao na kuna mitume hawakuelezwa mazazi yao. Katika mitume walioelezwa mazazi ni Nabii Musa, Nabii Isa, hao wote wameelezwa, Nabii Zakaria, Nabii Yahya, wote hawa wameelezwa yani yale mazazi, namna walivyozaliwa, namna mpaka mtume akafanya ihtiramu. Alipofika Madina akaona Mayahudi wafunga siku ya Ashura kwa tera. Kama mbona mafunga? Wakasema leo ndio siku waliokolewa Nabii Musa akagharikishwa nani? Firaun. Mtume akasema nahnu aula bi Musa minkum. Mtume akafunga Ashura, akaamrisha na maswahaba afunge. Na ndio ikawa somo ya kwanza. Maana Ashura ilikuwa mbele kabla ya Ramadhani. Ilipokuja Ramadhani, Ramadhani ikawa ni faradhi, Ashura ikawa nini? Sunna. Kwa hiyo ukifunga Ashura ni kama uliofunga mwaka mmoja. Na ukifunga Arafa ni kama uliofunga miaka miwili. Ukifunga tarehe 10 Muharram utaandika thawabu za mwaka mmoja na utafutiwa madhambi ya mwaka mmoja. Lakini ukifunga Arafa tarehe 9 basi kwa utafutiwa madhambi ya miaka mitatu kama ulifunga. Mbona Arafa miaka miwili, Ashura ni mwaka mmoja? Kwa sababu Arafa ya Mtume, na Mtume lazima ni bora, Ashura Nabii Musa.
Kwa Nabii Musa yake mwaka mmoja, mtume yake ni miaka miwili. Hii ndio Ashura. Basi Mwenyezi Mungu atuelezea katika sura hii ambayo ni Suratul Qasas. Kwa hivyo Qur'ani kuna Qasas, Qur'ani kuna tauhidi, Qur'ani kuna nini? Ba'th, kiyama ndio imetajwa. Ndio kuona hata ile Qul Allahu imetaja tauhidi. Kwa hiyo ukisoma mara tatu ishaingia katika Qur'ani yote. Na ndio sura za Maka ambazo ni za Qasas. Basi Mwenyezi Mungu asema waja'alnahum, na tumewajalia wao hao makafiri katika dunia, aimatan, ni viongozi, ni maimamu. Yani wao ndio waongoza. Imamu si lazima wewe uswalisha imamu, kila kiongozi ni imamu. Kila kiongozi, rais ni imamu, waziri ni imamu, meneja ni imamu, muongozi ni imamu, mwanachuoni ni imamu. Basi lakini kuna maimamu wa yaduuna ila nar na maimamu yaduuna ila janna. Yani kuna viongozi wanaita watu kwenda peponi na viongozi wanaita watu kwenda motoni. Basi waja'alnahum, tumewajalia wao aima, ni wanazuoni, yani maimamu, yani ndio maraisi katika shirki. Yad'una ila nar, yani wao wawalingania watu kwenda motoni, yani wao wawalingania watu kufanya shirki. Wa yauma alqiyama, na siku ya kiyama, hawa watu viongozi wawaita watu katika moto, na siku ya kiyama la yunsarun, hawatonusuriwa kwa sababu ya wao. Yani kuna watu kazi yao ni kuwaita watu kwenda motoni, na kuna watu ambao wakwenda peponi, na kila mtu ana mawaziri sampuli mbili. Kuna mawaziri humwamsha mazuri na kuna mawaziri humwamsha mabaya. Sasa ukifuata mabaya na ukiwa na viongozi wabaya, basi hao watakuwa ni wenye kukulingana wewe na mpaka kwenda motoni. Wa atba'nahum, na tumewafuatanisha wao, fi hadhi dunya, katika hii dunia, laana. Yani katika hii dunia wamepata laana wao na viongozi wao wote wamepata laana. Wa yauma alqiyama, na siku ya kiyama, hum, wao, minal maqbuhina, ni katika watu watakao kufanya wabaya au watakufanya waovu. Maana makbuhina yani watafanywa sura mbaya siku ya kiyama. Wale watu waovu watakuwa ni sura mbaya sana, tena na watakuwa wabaya kwa ule ukubwa wao na sura zao. Ikiwa Mtume aseme siku ya kiyama, kwa kuwa wale ambao kwamba makafiri wenye kuingia motoni siku ya kiyama, mtu itakuwa jino lake moja, jino ukubwa wake ni mfano wa jabali la Uhudi. Yani jino ile ukubwa wa jabali la Uhudi. Hali jabali la Uhudi karibu kilomita 6 labda 6 kwa 5. Hilo ni jino moja tu. Ama jino 32 atakuwa vipi? Ono si mwili wala si kichwa. Sasa ikiwa jino ni jabali Uhudi, je, kichwa kitakuwa kubwa namna gani? Je, mwili utakuwa mkubwa namna gani? Basi watu kama hao, wa atba'nahum, tumefuatanisha wao, fi hadhi dunya, katika hii dunia, laanatan, wana laana, wana khizaya. Wa yauma alqiyama, na siku ya kiyama, hum, wao, minal maqbuhina, ni wenye kufanywa waovu. Maana ni watu ambao kwamba wenye kuepushwa na rehma ya Mwenyezi Mungu, ni wenye kuepushwa na moto. Mwenyezi Mungu akasema tena, walaqad ataina, wallahi hakika tumempa Musa. Mwenyezi Mungu akitaka kutukuza jambo hulitilia kwa taukidi, akatilia na kasam. Sasa hapa walaqad ataina kuna lamu ni ya kasam na qadi ni taukid. Walaqad ataina, wallahi hakika tumempa. Tena Mwenyezi Mungu akitaka kutia taukidi hutia kwa nuni ya jame. Kwani watu wangapi waliompa Musa? Ni mmoja, Mwenyezi Mungu tu. Kila kitu kikubwa Mwenyezi Mungu hutaja kwa jame. Inna anzalnahu, sisi tumeiteremsha Qur'an. Nani aliteremsha? Ni Mwenyezi Mungu tu. Inna tena inna ketu sisi wewe na nani? Yani ile ni sharaf kutukuza mtume. Kwa Mwenyezi Mungu aseme tu bi anzaltuhu fi laylatin, tena inna ya harfu taukid, tumeiteremsha. Inna atainaka, hakika tumekupa wewe. Nani aliyompa mtume? Ingekuwa ataituka, lakini Mwenyezi Mungu akitaka kutukuza jambo Kulitia kwa jami. Na ndio mtu, hata mtu pia akipewa kitu na jami na akipewa kitu na mufrad hufurahi zaidi jami kushinda mufrad. Tukasema bwana, sisi maratibu wa msikiti tumekupa wewe simu, maratibu wa msikiti utafurahi sana. Yesu bwana mimi nimekutunukia simu, utaona simu ni ile ile, lakini ile kwa imetajwa jami umefanya nini? Umefurahi. Na ile imetajwa kwa nimekupa, utafurahi kwa simu, lakini ufurahi kwa kuwa umepawa, kwa sababu alokupa ni mtu mmoja. Basi walaqad ataina Musa, wallahi hakika tumempa Musa alkitaba, chuo. Kitabu gani? Make at-Taurat. Yani Nabii Musa amepawa Taurat. Taurati amepawa Musa, Zaburi amepawa Daud, Injil amepawa Isa, Qur'ani amepewa nani? Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Qur'ani ndio imenasikh, imefuta zote. Na Qur'ani ndio bora. Na Qur'ani ndio imefanya nini? Imehifadhika. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sisi ndio tumeteremsha Qur'ani na sisi ndio wenye kuhifadhi. Maana Qur'ani haikubali kubadilishwa wala kupotolewa wala kuondoshwa. Basi Mwenyezi Mungu asema walaqad ataina, wallahi hakika tumempa Musa alkitaba, yani Taurat, min baadi, kutokana na baada ma ahlakna, tumeangamiza alquruna alula, zile karni zilizotangulia, karni za mwanzo. Yani Nabii Musa amepewa Taurati na amekuja baada ya kuangamizwa watu wa nyuma, watu wa Nuh, watu wa Ad, watu wa Thamud. Watu wa Nuh waliangamizwa kwa kuzamishwa kwenye bahari. Hao ndio watu wa nini? Watu wa Ad waliletewa upepo wa moto, yani upepo ukawachoma. Watu wa Thamud ndio watu wa Swaleh, hawa waliangamizwa kwa ukelele. Yani Sayyidina Jibrili alipiga yowe, kule kupiga yowe jamaa wakafa. Yowe tufikirie, lakini aliweka ile volume ya mwisho kabisa. Maana leo yowe lake lilipasua ile mishipa ya ndani ya masikio le. Kwa wote hawa, na Mwenyezi Mungu ndo adhabu zake. Hawa huzamishwa baharini, hawa hudodomezwa, hawa huatiliwa mawe, hawa huzamishwa kwenye bahari, hawa hupigwa yowe, hawa huletwa upepo wa moto. Basi hao wameangamizwa. Tena walaqad atayna Musa alkitaba, tena hapa ikaja ikarudia tena baswaira linnas, yani hii ni baswaira, ni jamu ya baswira, na hii ndio hali, hii ndio hali make, yani imeingia kati ni mbadi mahalakna alquruna alula, kisha ikaja katika baswaira linnas, yani kitabu ambacho kwamba ni nuru katika nyoyo, ni nuru ambayo kwamba chenye kuona ni baswaira, ni baswira. Yani baswira huwa ni maoni ya ndani na nje, ndio baswira, ndio baswara. Unajua Kiarabu kuna tofauti ya raa na nadhara na basura. Yani baswara ama basura tofauti. Ukisema raa umeona bila ya kukusudia, ndio raa. Na ukisema nadhara umeangalia na kutamali na kuzingatia, ndio afala yandhuruna ila al-ibli. Hakwambia afala yarauna, afala yandhuruna. Yani an-nadharu bil i'tibar, kuzingatia, yani kuangalia kwa kuzingatia. Na ukisema basura ni kuangalia kwa macho ya nje na macho ya ndani. Yani binadamu ana macho manne, mawili yako nje, mawili yako ndani ya moyo. Hasa kuna watu wanaona ya nje, ya ndani hawaoni, na kuna wengine waona ndani, ya nje hawaoni, na kuna wengine waona ya nje na ndani. Ndio binadamu. Kuna watu waona hapa tu, lakini moyoni kuna kitu, na kuna wengine hawana macho haya, wana ya ndani huona, na kuna wengine huona ya ndani na nje. Kwa hivyo ndio sampuli ya macho haya. Na yote Mwenyezi Mungu, angalia aya moja imetaja watarahum yandhuruna ilaika wa hum la yubsirun. Umeona? Watarahum raa, yandhuruna nadhara, wa hum la yubsirun ni absara. Kwa hivyo hapo sasa kumetumika zote fili tatu. Watarahum Yani kuna tofauti Kiarabu ukisema raaitu Muhammadan na ukisema nadhartu Muhammadan na ukisema absartu Muhammadan, tofauti. Ukisema raaitu Muhammadan, nimemuona Muhammad bila ya kukusudia. Ukisema nadhartu Muhammadan, nimemwangalia nikamtaamali. Lakini ukiona absartu, make umemtaamali, umemtaamali nje na ndani. Kwa wataramu utaona wao yandhuruna ilaika, wa kuangalia wewe, wa hum la yubsirun, lakini wao hawakuoni katika macho ya ndani. Ndio mara nyingine kama mtume hufanywa wasimuone wale wasiokuwa muona ndani na nje pia simuone. Kama ule mke wa Abu Lahab, Umm Jamil, alikuja na jiwe akataka kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amekaa na Sayyidina Bakar, basi alipofika pale akawa amuona Sayyidina Bakar na hamuoni Mtume, na Mtume amekaa pale. Mtume uko hai amekaa, yani yeye amuona huyu, huyu amuone, amuona Bakar. Auliza kwa wapi Muhammad? Muhammad haoni Sheikh. Mungu yale macho yake alifanya sio, akamuona mmoja mwingine hamuoni. Tumswalie Mtume. Sasa hao ni wakati wa Mtume hawakumuona Mtume, lakini sasa kuna watu ambao kama Mtume amekufa watu muona. Kuna watu humuona Mtume, wengine humuona manama, lakini wengine mutayaqadha, yani humuona wazi wazi, hata ule Mtume uko hai haswa hakumuona, lakini wengine humuona wazi, na wale humuona wazi mwanzo amemuona manama, maraani fil manami fasarani fil yaqadha, muona maraani, akisema nadhara man raani, yani umemuona bila kusudia, ndio raani. Kama sema absarani, basi ingekuwa haiwezekani absara katika manami. Katika manami haiwezekani. Ndio utaona katika ndoto ni sharaa, hakuna nadhara. Nabii Yusuf asemaje? Inni raaitu. Asema nini? Akisema inni nadhartu. Nadhartu mpaka iko macho. Ala inni absartu, asema raaitu, nimeona. Inni raaitu hada ashara kawkaba, nimeona nyota 11. Haya, Nabii Ibrahim asemaje? Inni ara fil manami. Haya, asema inni ara, sema inni na inni andhuru. Andhuru kuangalia kitu kusudia. Wala inni ubsiru. Tena angalia Qur'ani ajabu. Hapa amesema Yusuf ambaye inni raaitu, imetumia fil madhi, mimi nimeona. Lakini Nabii Ibrahim amesema inni ara, imetumia fil mudhari, mimi naona. Sasa kwa nini huyu kusema naona, huyu nimeona tofauti? Kwa sababu Yusuf inni raaitu aliona mara moja tu, ndio akasema inni raaitu. Lakini Nabii Ibrahimu ilikuwa mambo makubwa, huyu ameona nyota 11 na jua na mwezi, sio basi ameona mara moja tu, ilikuwa ni bishara. Lakini Nabii Ibrahimu inni ara, manake aliona siku tatu. Yani ikitumia fi'il mudhari huwa ni tikrar, yani siku tatu. Nabii Ibrahim ndio akisema inni ara, aseme inni raaitu, inni ara fil manami anni adhbahuk. Kwa hili ndio na ndoto za mitume nini? Wahi, ruya al-anbiya wahyun. Kwa ruya ndio hiyo raa, na ndio masdari yake. Na kuona kiangu kubwa hufanywa kama ndoto. Wamajana ruya la tarainaka ila fitnata ile misra na miraji, si ndoto, lakini kwa mambo yani yale mambo aliona Isaya katika miraji tafsiri kama ndoto, kumbe si ndoto. Basi ndio ukaona baswaira wataramu yandhuruna ile, utaona wao kuangalia kwa kutamali, lakini hawa watu wamuona mtume, wataramu utawaona wao, wewe mtume utaona, maana mtume hata hakushuhudika, hakushuhudika. Yandhuruna, wao wamwangalia kwa kumtamali, ndio ile thumma nadhara, kusema thumma raa, maana wajua kusema nadhara ni kutamali tu. Wataramu yandhuruna ilaika, kisha wahum la yubsirun, lakini wao hawana ibsar, yani hawaoni maoni ya ndani. Kwa hiyo hiki kitabu cha Mwenyezi Mungu ni baswaira. Maana baswaira maana Qur'ani ya kutia nuru ya nje na nuru ya ndani. Vitabu vya Mungu, wewe ukitaka upate macho yako nuru ni kusoma Qur'ani sana na kuiangalia sana. Kila ukiangalia sana Qur'ani, yani ile Qur'ani inatia chaji macho. Angalia wale wanaosoma Qur'ani sana, utaona hawana shida ya macho kabisa. Wasoma Qur'ani sana hawana shida ya akili. Wasoma Qur'ani sana hawana shida ya afya. Wasoma Qur'ani sana hawana shida ya nguvu. Wasoma Qur'ani sana hawana shida ya riziki.
Ndio utakuwa kumuona mtu ana miaka 120, miaka 150 na usoma Qur'ani wala hatumii miwani. Sasa ushafika miaka 50 utaanza tena kufanya nini? Kutumia miwani. Lakini watu wana miaka 150 kwa sababu kila saa yale macho yao wanachaji kwa Qur'ani. Kwa hiyo ukitaka chaji ya macho ni Qur'ani. Tena Qur'ani kule kuangalia tu ni thawabu. Qur'ani hata usisome tu mswafu ufungue angalie ni thawabu. Qur'ani hata uchukue tu ule mswahafu hata usisome pia ni thawabu. Qur'ani ukiugusa tu hivi ni thawabu. Ukiugusa tu. Itakuwaje ukiugusa? La yamasu, usiguse mswahafu mpaka ufanye nini? Mpaka je, utakutawadha watakufanya nini wewe? Ukitawadha utakufanya ibada. Kwa hiyo kule kushika mswahafu ni ibada, ndio ambaye basi usishike mpaka utawadhe. Na kwa kuwa umetawadha basi imekuwa ni ibada. La masu, usishike kusoma yote. Basi Qur'ani na vitabu baswaira linnas, yani nuru iliyoko ndani ya macho, tena wahudan, na ni uongofu, yani huongoza, wa rahma, na ni sikitiko. Kwa hiyo ikiwa Taurati ndivyo, je, Qur'ani? Qur'ani ndio hudan. Alif lam mim dhalika kitab la raiba fi hudan, ndio hiyo sasa. Tena wa rahma, na sikitiko, wanazil min Qur'ani ma huwa shifao wa rahma, yani Qur'ani ni pozo na ni rahma. Angalia ajabu ya Qur'ani. Hakusema wanazil min Qur'ani ma huwa dawa, shifa. Wajua ile dawa ndio huleta shifa. Hasa Mungu anasema wanazil min Qur'ani ma huwa dawa. Wajua dawa bahati nasibu, madokta wako hapa. Waweza kula dawa ukapona, waweza kula dawa usipone, naweza kula dawa ukazidi yale maradhi, ama hujatamali. Waweza kwa mgonjwa ukipiga dawa ndio ukapona. Waweza kupiga dawa ndio kikazidi kile kitu chako. Waweza kupiga dawa usipone wala isizidi kwa huku huko huku huko. Lakini ukisema shifa make ni pozo, maana lazima kwa ma shifa, ma Qur'ani utapona tu. Yani baada dawa ndio shifa. Na yule anayetumia dawa huataka shifa. Kwa hiyo ile dawa za kufaa sikufai, lakini Qur'ani wanazil min Qur'ani ma huwa shifaun, ni pozo. Basi Qur'ani ni rahma, la'allahum, huenda wao yatadhakkaruna, wakakumbuka. Yani wao wakawedheka kutokana na vitabu vya Mwenyezi Mungu, wakaedheka katika Qur'ani, wakaedheka katika haya ni maneno ya Nabii Musa, lakini maneno pia ya Qur'ani. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Mata al-Habib sasa taaliki yote atupe inshallah.
Alikuwa ni mtu una istiqama kabisa Said Muhammad kwa kila jambo, istiqama kwa kusomesha, ndo elimu yake ikawa ina baraka. Ametoa wanafunzi alhamdulillah wengi sana Tanzania, Kenya, wamefika mpaka London, na yote ni kuwafikiwa kwa Mwenyezi Mungu na elimu ambacho kwamba elimu ni kusomesha watu na elimu ni kufanya dawa, na yote haya aliyafanya. Ramadhani Malamtana ilikuwa yeye saa zote uko kwenye dawa, kutoka tarehe mosi Ramadhani mpaka tarehe 30 Ramadhani, yeye hajui kuketi mahali pamoja. Si jambo la rahisi mtu kuzunguka kufika kila mahali sharqan wa gharban katika kueneza dini, na mambo kama haya ndio yaliyomnyanyua na Mwenyezi Mungu taban amemlipa kuyafanya, kuweza kuyafanya, kuwafikia kuyafanya, ndio kuwafikiwa. Na tuombee watoto wake Washika nyayo zao, wako kwenye nyanja hizo hizo katika za dawa. Na Uislamu ni kitu ambacho kwamba imeenea kwa sababu ya dawa. Jambo ambalo kwamba lasikitisha sasa kama Tanzania. Tanzania kulikuwa Waislamu walikuwa karibu 80% walikuwa Waislamu. Sasa imekuwa ni nusu kwa nusu au kidogo Waislamu wako juu, ambalo kwamba watu hawazingatii kwa sababu dawa imepungua sana. Dawa imepungua sana. Tukifanya dawa, fanya dawa kwetu sisi wenyewe. Kuna dawa ya kuwalingania Waislamu, kuna na dawa ya kuwalingania wale wasiokuwa Waislamu. Siku zote tukifanya dawa tusipreach to the converts, wale waliokuja msikitini. Na Waislamu wao kwa wao huwa wameshughulika sana kuvundana wao kwa wao bila ya kuangalia nje iko vipi. Ulimwengu wa Kikristo, Tanzania ndio Vatican imeweka Tanzania kama ndio capital yao ya Afrika nzima. Missionary activities za World Council of Churches iko Tanzania. Kwa hivyo wao wana mikakati mingi sana, na wameweza vipi? Kitu ambacho kwamba kimeweza Wakristo ni kwamba sisi tuna mambo mawili. Tuna elimu yataka kusomwa. Elimu taka kusomwa ni kazi ngumu sana. Watoto wakifika miaka 13, 14 hasomi tena. Hii si swadfa, ni mipangilio imewekwa. Watu wameweka hii mipangilio, Waislamu na wao hata hawajui kama dini imekuwa ja'alul Qur'ana idhin. Dini ni kitu seasonal tu. Mtoto akifika standard 8, si Kenya si Tanzania, hasomi tena dini. Hadha firaku baini wa bainik, mahali popote. Sasa yale madaris yaliyoko, hawa wana kazi siku hizi, kwa sababu hakuna watoto wa kusomesha. Utaketi peke yako. Misikiti ilikuwa ikifanya dori ya kusomesha watu baina al-maghrib wal isha, misikiti ikisomesha watu, na utaona kwamba ni muda mdogo, lakini ukifanya kwa istikama ikileta natija. Sheikh Bereki amesomesha miaka 50 baina al-maghrib wal isha, ametoa wanafunzi wengi sana.
Ametoa wanafunzi makadhi wote ni wake. Sasa aliweza vile ni kwa sababu watu walikuwa wataka kufanya vile, wakitoa wanafunzi wao wanafunzi kwenda kusoma. Leo wewe kama mwalimu utaketi msikitini utapata watoto watatu wawili, hakuna watoto. Himma ya dini hakuna. Himma ya dini ni kusikiliza kwenye YouTube, kusikiliza madarasa kwenye YouTube, huyo basi ndio mwema zaidi, lakini kusoma hasomi. Na hii imeleta hasara kubwa sana kwa jamii ya Kiislamu. Watoto wanaosoma ni wageni, kila mahali ni wageni. Imefika wakati hakuna mwenye kuswalisha isipokuwa wageni. Ni kila mahali, si Lamu, si Malindi, si Mambrui, si wapi, kwa sababu elimu ya dini imedharauliwa kabisa. Hapa mwaka jana, mwaka juzi kulikuwa na fujo kubwa la kuwa watoto watoka alfajiri sana, kutoka saa 11 hata kuswali hawaswali, wapelekwa maskuli, na mpaka leo yaendelea. Tumepiga kelele. Sasa watu hutaka kutoa zile kwamba ni serikali ni nini. Si serikali, ni watu wenyewe. Ministry of Education ni haramu kufanya jambo kama lile, lakini watoto wenyewe wataka, wazazi wenyewe wataka. Huwezi kuwa wale na wale walioko maskuli wafanya biashara, lakini watu hawana ghera. Na mpaka leo iko lessons za skuli zaanza saa 2 kama kawaida, lakini zile za juu ni zile za wale walimu na ile skuli. Watoto wapata taabu sana, lakini wazazi watoa wenyewe watoto. Mtoto akienda skuli ataveshwa nguo mzuri kabisa, akipelekwa madrasa ataambiwa kaangalie nguo yako pale kwenye takani. Kanzu ya madrasa iko takani, mahali pa nguo chafu. Nguo ya skuli atapigiwa pasi. Wewe wamwambia nini yule kwenye fikra yake yule mtoto kwamba ile dini haina maana? Wewe wamwambia dini haina maana. Kwa hivyo ni watu wenyewe wawe wameamka, waifanye haraka ziweko, lazima zitoke kwa wazazi wenyewe na watu wenyewe. Ikiwa wewe hutoki na mtoto wako kuja kuswali alfajiri, wafikiria vipi yule mtoto aweza kutoka mwenyewe akaja? Ikiwa wewe huhudhurii darasa baina almaghrib wal isha, wewe mwenyewe huhudhurii darasa, mtoto atahudhuria? Wewe watakuangalia mpira, waombea mtoto anda darasani. Hii ndiyo hali ilivyo, na kote imekuwa ni namna hiyo, kote kumekuwa ni namna hiyo. In Tanzania Madaris za fifia. Sisi tunaona hali kubwa sana kule na nini, lakini wenyewe ukiangalia takwimu, ukiangalia reality on the ground, baada ya miaka fulani kuishi, kwa sababu in Tanzania wao wale wenye schools wao missionaries 70% ni wao wako kwenye vyeo vikubwa vote. Watu wale wakimaliza maisha wao ndio watatukua nyadhifa zote. Utaona nyadhifa za kiserikali, nyadhifa za utaalamu ni wachache Waislamu. Ukiingia mahali wewe utaona Waislamu wako kwenye subordinate staff, lakini juu kule wote wametukua wao. Sasa Waislamu hawakujipanga kujisomesha secular, hawakujipanga kujisomesha dini. Hii ndiyo hasara iliyoko. Hasara iliyoko, watu hawakuangalia mbadala tufanze nini, na twaweza kufanya kusoma dini na tukawa na secular vile vile, lau twaiamirisha misikiti Jumamosi na Jumapili, kila baina al-maghrib wal isha kukawa na data ya kuangalia hapa msikitini. Huu msikiti huu Said Ahmad Badawi alikisomesha sisi kutoka sisi ni wadogo, tumesoma hapa hapa. Leo huwezi kukuta mtu msikitini baina al-maghrib wal isha. Sisi leo tutasomesha baina al-maghrib wal isha, watu ni wale wale, watoto ni 5, 6, 7, 8. Vipi Uislamu utakwenda mbele? Uislamu ni elimu. Watu wa kufanya kazi wako hawa wameketi, ikifika Jumapili na Jumamosi na Jumapili ndio pengine apate watoto, na hiyo Jumamosi pia haipati, imekuwa ni Jumapili tu. Ndani ya majumba hakuna Uislamu. Majumba ni DSTV, misalsala, mipira, kwisha maneno. Hakuna halaka za swala za mitume. Na siku hizi kumekuwa na ugonjwa, wagonjwa wamekuwa wengi sana, kila mmoja kwambia amepagawa huyu, mtu ampandisha, ambiwa huyu ana hivi, huyu ana hivi. Warongo tu yake. Shetani ashaingia ndani ya majumba, imekuwa watu kila mtu ana maradhi, kila aina maradhi. Sikia ampambana na hasadi huyu, ampambana na nini, ampambana na nini. Ni kwa sababu hakuna Qur'ani, haisomwi Qur'ani. Mwenyezi Mungu ametuletea hiki kitabu ni shifaun wa rahma, kisha ni hudan, ni uongofu. Ikiwa hatukuweza kuongoka ni kwa sababu hatujakisoma vizuri, hatujakifuata vizuri. Lazima kitabu, ma faratna fil kitabi min shay, hakuna kitu ambapo hakuna kwenye Qur'ani, kila kitu kiko. Ni wewe tu wakifahamu makosa, wakielewa makosa, hukifahamu ukisoma. Watu wazima Watu wazima ni wachache wajuao kusoma Qur'ani. In Pakistan kumetoka nahdha kubwa sana ya watu wa tabligh kusomesha watu wazima in Pakistan Qur'ani, bali watoto na watu wazima ndani ya misikiti, kuvuta watu wazima. Wajua mtu mzima anaona taabu kusema kwamba yeye hajui kusoma Qur'ani, basi wamefanya program ili watu wazima wasoma Qur'ani, wasomeshwa Qur'ani. Vipi wewe kama Muislamu hujui kusoma Qur'ani? Wal Qur'anu hujjatun laka au alaik, utaulizwa na Mola wako wewe. Kitu cha kwanza utaulizwa kaburini, na kufa utakufa tu, hakuna shaka, hakuna shaka kwamba utakufa. Hapa sote tulioko kulikuwa na watu wengine, sisi hatuko, wote wamekwenda, na sote tutakwenda, watakuja wengine, na kila mtu ataulizwa, wala tusalunna yawma idhin anin naim. Kila mtu ni responsible. Jiulize wewe mwenyewe, mimi nitakwenda sema nini kaburini? Kitu cha kwanza. Na hakuna mateso kama kaburi, wacha huko kiyama, mambo ya mbeleni huko, balaya ni pale utu wa kaburini. Siku ile ya kwanza ile ni siku ngumu sana. Kitu cha kwanza utaulizwa Qur'ani, wewe umeisoma Qur'ani? Lazima tuisome Qur'ani, tufanye bidii kila siku, uwe na aya moja mbili, uisome aya moja. Na siku hizi ni rahisi, kuna zana mbalimbali. Kama huwezi kupata mwalimu, wewe mwenyewe waweza kusoma through the media at least. Kuna lugha ya Kiingereza, kuna lugha ya Kiswahili, kuna lugha ya Kiarabu, kuna hivi. Ukafanya bidii ukaijua, kwa sababu hii ni responsibility yako. Fikirisha wewe uko peke yako, utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kingine, ni wewe mwenyewe. Wal Qur'anu hujjatan laka au alaik, Qur'anu ni shafi'un mushaffa, itakushufaia. Qur'ani itakushufaia. Kwa hivyo ni lazima tuwe karibu sana na Qur'ani. Ndani ya majumba tusomeni Qur'ani, tuisaa zote iwe muallaqun bil masajid, misikiti tuisimamie, tuwekoni kwenye misikiti. Hii ndio lengo la Ramadhani, kujaribu. Mwenyezi Mungu asema Ramadhani hakuiweka kwamba mwezi wa kufunga. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Priority ni Qurani. Watu waweza wengine wasifunge, wengine ni wagonjwa, wengine wana hili, wengine si lazima kufunga, wengine hawawezi kufunga, wengine ni watu wazima, wengine ni hivi, si lazima, lakini ni lazima kusoma Qurani. Huna sababu yoyote ya kutosema mimi siwezi kusoma Qurani, lakini unayo sababu chungu mzima za kutofunga. Kufunga sio priority. Priority ya Ramadhani ni ile Qurani. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda. Hudan linnasi, uongofu kwa watu. Ikiwa tumeiweka Qurani nyuma, vipi tutapata uongofu sisi katika ulimwengu huu na akhira yetu? Watu ambao kwamba wameiweka Qurani nyuma, Mwenyezi Mungu atawapa maisha dhanka, maisha mazito. Wanahshuruhu yawmal qiyamati a'ma.
Na mtafufuliwa mtongo. Jamaa watauliza kwa nini? Kwa sababu mmeweka Qur'ani, mmeweka Qur'ani nyuma. Kwa haya machache takoma hapa. Kesho tutakuwa na Ustadh Jafar kama kawaida, ataendelea na kuwaidhiana. Hii ndio lengo la Ramadhani, na kusoma na kuipitia hizi aya za Qur'ani. Mwenyezi Mungu atuongoze. Uongofu, qul inna hudahu hudallah, uongofu ni yeye. Man yahdillahu fahuwa al-muhtadi. Huwezi kumlazimisha mtu kuongoka. Innaka la tahdi man ahbabta, wewe huwezi kumuongoza umtakao, ambiwa Mtume. Mwenye kuongoza ni Mungu. Mitume wenyewe wametaka kuongoza mpaka watoto wao wengine wameshindwa. Yaqub watoto wake walimuasi, watoto wa mitume. Sisi tumlekeze Mwenyezi Mungu, hidaya ni yake yeye, na Mwenyezi Mungu ukimuomba ataleta nusra. Mwenyezi Mungu atuongoze watoto wetu, Mwenyezi Mungu atuongoze na sisi kwa mwezi mtukufu hunu, kwa baraka ya Qur'ani. Wa bihadha wassalamu alaykum wal afu minkum. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul arshil karim.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.